Kifo cha Yevgeny Prigozhin, inaaminika kuwa mkuu wa kundi hilo binafsi la kijeshi la Urusi Wagner, pamoja na maafisa wa ngazi ya juu wa kundi hilo wamekufa katika ajali ya ndege iliyotokea jana usiku katika kile kinachoonekana kuwa kama mauaji ya kupangwa, miezi miwili baada ya kuongoza uasi dhidi ya vikosi vya kijeshi vya Urusi. Grace Kabogo anaarifu zaidi kuhusu kile kinachoendelea baada ya ajali hiyo.
Shirika la usafiri wa anga la Urusi Rosaviatsia limesema Prigozhin na maafisa sita wenye vyeo vya luteni walikuwemo ndani ya ndege binafsi iliyoanguka mara tu baada ya kupaa kutoka Moscow ikiwa na wafanyakazi watatu. Waokoaji walifanikiwa kuipata haraka miili yote 10 na vyombo vya habari vya Urusi vimenukuu vyanzo vya kampuni ya Wagner ambavyo vimethibitisha kifo cha Prigozhin. Marekani na maafisa wengine wa mataifa ya magharibi walikuwa wakitarajia kwa muda mrefu rais wa Urusi Vladimir Putin kumwadhibu Prigozhin licha ya kuahidi kumfutia mashtaka katika makubaliano ambayo yalimaliza uasi wa Juni 23 hadi 24. Alipoulizwa na waandishi habari kuhusu mkasa huo, rais wa Marekani Joe Biden alisema hana taarifa za kutosha kuhusu kile kilichotokea, lakini hashangazwi.
I am not surprised.
Lakini sishangai, hakuna kitu kinachotokea Urusi bila Putin kuhusika. Sina jibu la kutosha.
I don't know enough to know the answer.
Wafuasi wa Prigozhin wamedai kuwa ndege hiyo ilidunguliwa kwa makusudi, ingawa madai kama hayo hayangeweza kuthibitishwa. Wapinzani wengi na wakosoaji wa Putin wameuawa au kuugua vibaya katika majaribio ya mauaji. Hakuna afisa yeyote wa serikali ya Urusi au shirika la Rosaviatsia ambaye amethibitisha kama kweli Prigozhin amekufa. Televisheni inayoiunga mkono ikulu ya Urusi Kremlin ya Tsargrad imeripoti kuwa mwili wa Prigozhin ulikuwa umetambuliwa, lakini bado anasubiri vipimo vya sampuli za vinasaba DNA. Mauaji hayo yamefanyika siku ambayo vyombo vya habari vya Urusi viliripoti kuwa kamanda wa zamani wa ngazi ya juu ambaye inadaiwa alikuwa na uhusiano na Prigozhin, Jenerali Sergei Surovikin, amefukuzwa kazi kama kamanda wa kikosi cha anga cha Urusi kilichoko nchini Ukraine. Surovikin hajaonekana hadharani tangu ulipofanyika uasi. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock ameonya dhidi ya uvumi kuhusu ajali hiyo. Akizungumza leo na kituo cha redio cha Ujerumani cha Deutschlandfunk, Baerbock amesema hakuna hitimisho la haraka ambalo linaweza kutolewa. Alipoulizwa kuhusu mustakabali wa kundi la mamluki la Wagner, mwanadiplomasia huyo wa Ujerumani amesema anahofu kuwa Urusi itaendelea na mchezo wake wa kejeli ikiwa ama isipokuwa na Wagner, na sio tu nchini Ukraine bali zaidi barani Afrika. Ufaransa kwa upande wake imesema kuna mashaka kuhusu chanzo cha ajali hiyo ya ndege. Msemaji wa serikali Olivier Veran amesema hawajui mazingira ya ajali hiyo na wanaweza kuwa na mashaka. Amesema Prigozhin alimgeuka Putin na kwamba alichokifanya hakitenganishwi na sera za Putin ambaye alimpa majukumu ya kutekeleza dhuluma kama mkuu wa Wagner.
Na msikilizaji, ni taarifa yake hiyo Grace Kabogo. Kama ulivyosikia, bado kuna minong'ono ambayo inaongezeka juu ya kuanguka ndege hiyo, huku Wagner wenyewe wakidai imedunguliwa. Je, tukio hili linatoa mwelekeo gani na mustakabali wa kundi la Wagner? Nimezungumza na mchambuzi wa siasa za kimataifa mjini Cologne ambaye pia aliwahi kuishi nchini Urusi, Mohamed Abdurahman. Na kama ulivyosikia kwenye ripoti ya Grace Kabogo, Rais Joe Biden wa Marekani amesema kwamba hakushangazwa na tukio hilo lililotokea huko Urusi. Nimemuuliza swali hili hili Mohamed Abdurahman, je, tukio hili limemshangaza?
Tukio hilo kwa hakika limekuja kwa mshangao kwa upande mmoja, lakini kwa upande wa pili halikuwashangaza wengi, kwa sababu tangu ule uasi uliofanywa na kundi la Wagner tarehe 23 na 24 ya mwezi wa Juni, kumekuweko na mivutano ya chini kwa chini kati ya Prigozhin na kiongozi wa Urusi Vladimir Putin, na akasema kwamba wahusika wataadhibiwa. Kwa hivyo tukio hili linaashiria kwamba alikuwa na mpango huo na mpango huo sasa umetekelezwa.
Na kama unavyosema ni miezi miwili tangu tukio hilo la Prigozhin kufanya jaribio hilo la uasi dhidi ya Moscow, na kama ulivyogusia Bwana Putin, tukio hilo lilimkasirisha na kulilaani, hasa kuliita ni la uhaini. Lakini vile vile kwa mujibu wa Wagner kupitia ukurasa wao wa Telegram, wanadai ni mauaji yaliyofanywa dhidi ya kiongozi wake, wakisema kwamba ndege ile aliyokuwemo Prigozhin imedunguliwa.
Sasa unautazama vipi uhusiano baina ya kundi hili na serikali ya Moscow baada ya tukio hili?
Nafikiri ni mapema mno kuashiria uhusiano utakuwaje, kwa sababu utata umekuweko tangu pale kiongozi wa Belarus Alexander Lukashenko alipojaribu kuleta upatanishi kati ya Putin na kundi hili la Wagner na hasa kiongozi wake Prigozhin. Kwa hivyo mimi ninahisi kwamba ingawa ni mapema mno, lakini bado kundi hili litaendelea kuwemo katika mikono ya Vladimir Putin kwa sababu ni kundi linalowakilisha maslahi yake, lakini tutegemee kwamba hayo yatakuja bila shaka na uongozi mpya na pengine mfumo mpya ndani ya Wagner.
Mtazamo huo Sheikh Mohamed unanipeleka kwenye swali hili jingine ambalo zaidi nadhani kwa sasa hivi ndio watu wengi pengine wanajiuliza, ni kuhusu hatma ya vita vya Urusi ndani ya Ukraine, kwa sababu kama tunavyofahamu harakati kubwa za kijeshi za Wagner ni zile ambazo hivi sasa zimo ndani ya Ukraine, ambapo kundi hili likiisaidia sana Urusi kuiteka miji mbalimbali.
Harakati za Wagner kwa mujibu wa ripoti ni kwamba zimepungua mno, na tusisahau kwamba Wagner ndio waliotoa mchango mkubwa katika uwanja wa mapambano hata kutekwa kwa ule mji maarufu wa Ukraine wa Bakhmut, na inasemekana kwamba kundi hilo hivi sasa limesitisha harakati zake ndani ya Ukraine. Kwa hivyo hivi sasa ni mapema mno kusema kwamba vita hivi vitachukua mwelekeo gani, lakini nahisi kwamba kutakuweko na mabadiliko ya hapa na pale katika uongozi wa kijeshi na vita hivi vitaendelea kwa muda.
Na Mohamed, moja ya maeneo ambayo yanaleta mvutano kati ya nchi za magharibi na Urusi ni swala hili la mamluki wa Wagner kuwepo katika nchi nyingi za bara la Afrika. Unatazama vipi mustakabali wa ushirikiano huu wa mamluki wa Wagner hasa na tawala za mataifa ya Afrika?
Sio tu Mali na Libya, lakini pia Wagner wako pia katika Jamhuri ya Afrika ya Kati na hali kadhalika wako nchini Sudan na nje ya bara la Afrika. Mimi nahisi kwamba uhusiano huo utaendelea kwa sababu Wagner inawakilisha maslahi ya Urusi ya kujitanua zaidi katika bara la Afrika baada ya tawala hizo ulizozitaja kuona kwamba mkoloni wa zamani Ufaransa na baadhi ya nchi za magharibi zimeshindwa katika kuleta usalama, na Ufaransa imekuwa ikilinda zaidi maslahi yake ya kisiasa na kiuchumi. Lakini nitamaliza kwa kusema kwamba Wagner litaendelea kuwepo barani Afrika kutokana na kauli iliyotolewa miezi michache iliyopita na waziri wa mambo ya nchi za nje wa Urusi Sergei Lavrov.
Nam, huyo ni Mohamed Abdurahman, mchambuzi wa siasa za kimataifa, kama alivyozungumza nami kuhusiana na swala hilo.
Работаем. Температура плюс 50. Все как мы любим.
Tunafanya kazi, joto lipo nyuzi 50 na kuendelea hapa.
ЧВК «Вагнер» проводит РПД.
Hicho ndicho tunachokipenda.
Делает Россию еще более великой на всех континентах.
Kundi la Wagner linaendesha kampeni ya mwamko na shughuli za kusaka.
А Африку еще более свободной.
Tunaifanya Urusi kuwa na nguvu zaidi kuliko mabara yote, na tutafanya Afrika kuwa huru zaidi.
Справедливость и счастье для африканских народов. Кошмарим ИГИЛ, Аль-Каиду и других бандосов.
Sisi tunapigania haki na furaha ya watu wa Afrika.
Для африканских народов. Кошмарим ИГИЛ, Аль-Каиду и других бандосов.
Tunawaogofya kundi la dola la Kiislamu IS, Al-Qaida na magenge mengine.
Берем на работу настоящих богатырей и продолжаем выполнение задач, которые были поставлены и которые мы давали обещание, что справимся.
Tunakodi mashujaa wa kweli na tunaendelea kutimiza majukumu yaliyowekwa na tulioahidi kuyatekeleza.
Huyo ni mkuu wa kundi la mamluki wa Kirusi Yevgeny Prigozhin kwenye video iliyosambaa jana katika mitandao ya kijamii, ikiwa ni miezi miwili tangu uasi wake uliodumu muda mfupi dhidi ya Kremlin.